Benyu bashoolo na bashoololocha. Oleno choba ino wenyu mwana nile ano wicho muona. Ejiji yeto yazingirwa manga na matatizo shoolo. Mwato alakela bile. Tatwike tona eta bile. Mulole bile bimoto onga bechu benyu bana. Tatole no mbele no nyuma. Tatole na hanga twaise elela tofauti na benyu. Shoolo. Shoololocha. Asumani. Akonga. Eshito. Mwatolenganya bile twatese amanga. Mutolende. Mutu onge. Bechu benyu bana. Mama.
Usiniogope, njoo.
Ha?
Njoo huku.
Nikuye?
Ndiyo.
Uko?
Njoo, sikukuja kwa ubaya na wewe, njoo tu. Nishasema usiniogope.
Koma.
Najua natoka kuongea na mababu na wamekubali kukusaidia kwa tatizo yenye uko nayo katika hiki kijiji. Si vile? Kwa hiyo nimekuja kukupa moyo na kukukaza tu. Sikuja kwa ubaya, bali nimekuja tu kwa mazuri. Kumbe nenda haraka kwa mtume mjukuu wako kwenda Masisa kutafuta chungu cha ajabu. Ndakuwa nao mahali popote pale kwa shida yote ile takao wakuta, niko tayari kuwasaidia. Siko mimi peke, lakini tuko na wenzetu, na ndio kwa maana tuko tayari kuwasaidia kwa shida yote ambayo wajukuu wako watapata huko njiani. Kwa hiyo nenda haraka kwa mtume mjukuu wako, hatakumbwa na tatizo yoyote ile, kwa sababu niko naye mahali popote atakapopita. Nenda sasa kwa utume wajukuu wako, kwa sababu wewe ndio ukombozi wa kijiji.
Ndiyo.
Babu, mimi sasa.
Mimi nakuita hapa niko napenda nikuagize kwa Masudi.
Kuna nini tena babu?
Uende kwa Masudi umwambie Masudi aende Masisa.
Masisa shambani.
Masisa milimani kule.
Ah.
Azunguruke zunguruke ile mlima kuko chungu ataona pale. Alete kwa sababu ya kutetea kijiji. Afanye haraka sana.
Ndio hivyo.
Asikamate muda.
Okay babu, hamna noma, acha basi nikamcheki nyumbani kwake.
Wai basi.
Okay.
Fanya haraka. Mungu wangu. Tutaishi je? Tutaishi je mwa kijiji? Wasaidie Masudi awai. Afanikiwe. Mimi nasaidia kidogo.
Oh, job. Ah, we vipi?
Bwana Job. Wewe vipi?
Usiwe tani na watu itile ushiki. Eh! Oh my
Hamna ndugu zangu, mimi nimetumwa haraka.
Keti kwanza hapa kwanza.
Hamna, sio mambo ya kuketi brother, mimi nimetumwa haraka.
Watu mwana beni kwanza.
Mimi nimetumwa na babu, naenda kwa Masudi huko, naenda kumtafuta.
Sasa huyu Masudi alifanya nini?
Masudi anahitajika na babu kwa sababu babu ametoka kwenye mizimu kule.
Kwenda kuomba, ndo ameambiwa aagize vijana waende kule Masisa kwenda kutafuta kile kibuyu kwa sababu ya utetezi wa kijiji chetu.
Sasa vijana wangapi?
Vijana ameniagiza Masudi tu. Ameniagiza Masudi tu nikamtafute Masudi.
Masudi mwenyewe sasa atune mwenyewe sasa huku Masisi.
Ndio sintokufahamu hapo rafiki yangu.
Lakini mwando muone tule mwando singe ine.
Ndio hiyo bwana. Tutaonana rafiki yangu.
Sawa kabisa. Ona basi.
Okay. Mimi na wewe kwanza ndugu zangu.
Sawa bwana, wai.
Harakisha roho, harakisha.
Karibu.
Ndio shem.
Karibu.
Oh. Vipi shem?
Ah, mi tumbo tu inanisumbua.
Pole sana shemeji yangu.
Shukran.
Kwanza mume wako ameenda wapi?
Ah, sio hata kwa alienda, nimeona tu anashuka hivi ananiacha hapa na niko sikia tumbo.
Ndio hivyo tena.
Ndio.
Sasa shemu, ambaye mimi hapa sipati kukaa kwa sababu nimetumwa na babu. Kuna maagizo fulani ambayo nimepewa nije kumwambia mume kwa sababu hayupo, inabidi tu nikuachie kwa sababu mimi kurudi huku sijui tena. Masudi anahitajika. Sasa anahitajika aende milimani kule Masisa kwenda kutafuta hicho chungu cha ajabu. Akija umwambie kesho anze safari ya kwenda milimani.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Ah, sawa, nitakia mwambia akirudi.
Okay, mimi narudi kwa sababu kuna shughuli kule ambayo nilikuwa naifanya nimeiachia kati.
Sawa, akifika tu mimi namwambia.
Okay, bye.
Eh. Tawasalimia wao.
Okay.
Mimi.
Eric. Una nini?
Hamna.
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 Unaimba, unalia.
Hamna shida.
Kwani unaandaa mazoezi ya nini? Wewe mwana kwaya au konde?
Nilikuwa nalala nikajikuta mkono kunja kunja hivi, sasa ndo nakataa kunyooka.
Unanitania au unaniambia habari?
Si ndo unakataa kunyooka?
Basi subiri.
Si ndo unakataa kunyooka?
Kweli kabisa.
Sasa wewe unaniumiza kweli hivyo, kama unaniumiza kweli?
Unaona kama mitani, lakini unalia rafiki yangu. Hebu sikiliza basi. Sasa usihofu. Kwa sababu haya matatizo yanakumba kijiji chote cha Kazimia na sio wewe, hata mimi mke wangu.
Sasa mimi nilikuwa nalala, najikuta mkono umebaki hivi kwa sababu nilikuwa nalala hivi, sasa hivi hivi nalala hivi, mkono unabaki hivi hivi haunyooki. Sasa mimi nafanyaje sasa?
Yaani hivyo hivyo. Wewe kuna dawa. Babu kaniambia mimi masuala ya kupata madawa ya kutunza kijiji kizima. Ndio na mimi sitokuacha, twende na wewe ili mkono wako upone.
Unyooke.
Sawa eh? Nenda ukapumzike. Nenda ukapumzike. Usijali.
Haina shida.
Asubuhi nakuja kutoa.
Haina shida.
Nenda ukapumzike. Eric. Unajua wewe ndio mimi bwana.
Ndio, ndo mimi.
Babu. Lakini unapendeza.
Eh?
Ah, sio hivyo upendezi, wanakuumiza.
Antusi tusi tu hapa.
Eric. Kweli dunia ni maajabu. Eric.
Tulikuwa naye jana vizuri tu. Mkono sasa hivi haunyooki. Kweli ni kile kisanga ambacho babu aliniambia. Atapona tu. Hamna shida. Tunaenda sote porini kutafuta hicho chungu cha maajabu. Kibuyu cha maajabu kitatuponyesha sote, mke wangu, Erike na kijiji kizima. No problem.
Tumbo tu ndo inanisumbua.
Tumbo mpaka sasa.
Tumbo tu inanisumbua sana.
Haya, usijali. Hebu simama kwanza, inuka kidogo. Leo ndo ile safari nakwambia tunaenda. Na tunaenda na Eric. Unajua yote tunajitokeza kwa sababu kutafutia dawa. Nasikia. Najua utapona, usijali, tumbo hilo litaisha.
Unataka ndo niache sasa mimi mgonjwa.
Usijali, usijali. Usijali, unajua mimi naenda kutafuta dawa na kusaidia yako ili upone. Sawa baby?
Sawa, lakini usikawie. Unaona unaniachia mgonjwa sana.
Usijali, mimi mwenyewe mawazo yangu iko huko. Nilazimisha mimi nichoke kwa sababu wewe unaumwa mke wangu. Unajua, na mimi siwezi kuridhika kukuona kama unaumwa kila saa, mimi nakuona na sitafuti tiba. Kwa hiyo mimi naenda ndo kuna tiba. Baba aliniambia kwamba kibuyu cha kijiji ndo kitakuja kila kitu na utapona, usijali. Sawa?
Sawa, jitahidi basi nilete dawa.
Haya.
Tumbo inanisumbua sana.
Kuzingua huku nyuma, tumbo ikizingua sana, unanipigia basi. Sawa?
Sawa, safari njema.
Haya, sawa.
Bado tu kufika unaanza kuchoka.
Na kibuyu cha ajabu, wewe kibuyu cha kijiji. Mimi nakuja kwa sababu mke wangu. Yaani bila mke wangu, lakini kuna mapori mazuri
sana sana kabisa, lakini mimi sipendi hata kidogo.
Pendi nini?
Kwa gana nasongea na ugali huku.
Kusongeana ugali porini.
Ugali. So nateswa kwa mkono afu niteswe mpaka na kwa njaa.
Sawa. Najua kinakusumbua ni njaa.
Kweli.
Hebu subiri tuangalie matunda. Ah, mapera yale.
Sasa sema yale ilikuwa pale ndo unayasema.
Yale yale. Mapera kabisa.
Hebu shika silaha yangu hii.
Ha?
Fimbo yangu hiyo. Mimi naenda kuchuma.
Pole pole porini huko. Eric, twende chuma basi. Macho yako yananiogopesha. Nataka yale mapera ambayo hayakuiva wale, yale mabichi mabichi ya kukomaa komaa yale.
Usinizarau sababu ya kamkono wewe.
Ah, bana Eric. Upande sawa huko. Kuna vinyoka nyoka huko.
Ibani.
Unajua porini huko.
Wewe danganya danganya tu. Unanidharau sababu ya kamkono. Naweza nikakupiga mikofi.
Eric. Nakudanganya vipi? Yaani ile sio mtu wa pera.
Sasa umenidanganya, mimi sio nipera kule, unanidanganya, unanichukulia kama mtoto mdogo.
Basi tulia, kama tunipera tutafuta miogo, tunatafuna au kingine chochote.
Ah.
Kabla siku na chini tupumzike.
Unanitesa tu sababu ya kamkono, nitapona.
Sio hivyo, mkono wako utapona bwana, sisi tunaenda kutafuta dawa. Wewe vipi? Eric bwana, wewe kama mtoto tu ubembelezwe nini? Kabla chini.
Ah, niache.
Ah, Eric, tulia basi. Hasira hasira za nini? Ah, una hasira wewe? Eba. Ah, eba ni matunda haya.
Ha?
Subiri tule matunda. Si ulikuwa unatafuta chakula?
Matunda.
Si umeona matunda yenyewe? Unaona pori? Kule kote ni pori kabisa, kule kote ni pori kule. Kule kote kwenda kule kote ni pori, yani tutapata tu matunda. Ona.
Ah, niache. Mzee ataka ugali, wewe unataletea matunda tu kwa taarifa yako.
Yaani umekataa?
Sili. Nyoko.
Hebu mimi naendelea.
Endelea.
Ah, basi Eric, pima hii.
Eh?
Pima hii ni tamu. Tamu tamu wewe tamu, tamu nyumbani tamu.
Sili, sili.
Eric, pima basi ndugu yangu. Unajua tuko porini. Kila kitu unapima Eric.
Kwani kionja hii nitashiba.
Ya, utashiba. Tena unajisikia vizuri. Wow, hapo vipi? Nakwambia, ajitafutie mwenyewe sasa.
Tamu.
Nakwambia ni tamu tamu kwenda tamu. Yani ni kisanga na robo.
Nitashiba.
Wala nimekumbuka mke wangu. Nilikuwa na mke wangu hapa Susan, tulikuwa tunakula matunda kwa pamoja.
Sasa mimi sijaoa.
Lakini mimi naamini tu wewe utapona. Wewe kula matunda upate afya bora basi.
Itaponyesha hii eh?
Sio kuponyesha, inakupa nguvu kwanza kutembea ili kutafuta nani chungu cha ajabu.
Sasa nataka mkono unyooke ndio niende kupambana huko.
Hautopambana, tunaenda kuchukua nani chungu ya ajabu tunapeleka kwa babu, sijui nini kitatokea, lakini wanasema itaponya mkono na magonjwa yote ya kijiji. Ehe.
Nakupenda sana.
Alafu nikitoka hapo najiandikisha kwenye kipe ya Zea.
Yazea.
Ya Zea.
Mimi naenda kwa Orujije.
Orijije yule mbanaji yule.
Orujije Mungu anatoa hela ule.